Amen. Kwa nini nakufundisha? Tuvute uzao wetu uje kwa Yesu katika jina la Yesu. Hata kama usipokuwepo, Mungu atakuwa pamoja nao pale watakapokuwepo. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Angalia Kumbukumbu la Torati, angalia Kumbukumbu la Torati. Kuna kitu tu hapo nataka ukione, tukitakaposogea utaanza kujua kwamba ndio maana. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Lile neno atakapokutukuza, manake atakuinua juu ya mataifa yote ya dunia. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasemaje? Utabarikiwa wapi? Nchini. Utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Sema amen. Sasa ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 10, lakini nilitaka angalau utazame kwa nini Mungu aje kwa ajili ya uzao wako. Kama anasema itakuwa utakaposikia kwa bidii sauti ya Mungu wako ndipo atabarikiwa. Mungu alikuwa ananiambia hivi, maana yake baraka haiji, baraka inatafutwa. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, baraka haikufuati, baraka unaitafuta. Unaitafuta wapi? Kwa sababu anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo hivi leo. Anasema ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Kwa angalia, unataka Mungu abariki uzao wako, lazima utafute, kwa sababu usipo zitafuta haziji. Haleluya. Hey, hapa Kiswahili kigumu, kwa sababu kuna mtu anasema Mungu ulisema utanibariki. Mungu alisema usikiapo kwa bidii sauti yake, si ndio? Na kutunza na kufanya maagizo yake. Haya yote sasa, angalia, anasema Mungu hapa alikuwa anazungumza na mwanamke, ndio maana anasema baraka hizi, baraka hizi, baraka hizi zitakujilia, utabariki uzao wa tumbo lako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa ni gharama, ni gharama iko hapa. Hakuna kitu rahisi kwa Mungu. Kile unachokiona kwa Mungu ni kigumu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mama, usipoamua kula gharama utoboi. Ukiamua kula gharama unatoboa. Sema amen. Kwa sababu kama anasema ndipo zitakujilia na kukupata, umezitafuta. Haleluya. Huwa ninagombanaga mara nyingi na watu, anapigia simu niombe. Kama usomi maandiko unaweza ukawa kichaa wa kuombea watu kwenye simu, lakini kama unasoma maandiko hautakuwa kichaa, kwa sababu kuna mtu ambaye anaona kila kitu kwako ni rahisi. Kwa Mungu si kila kitu rahisi. Kama unaweza ukasema niombee mtu kwenye simu, jaribu kuomba wewe kama kitu rahisi. Ijue misingi ya uzao kwa pande mbili, kimaombi na kimafanikio.
Ijue misingi ya uzao kwa pande mbili, kimaombi na kufanikiwa. Kwa sababu sasa hivi Mungu si amesema itakuwa usikiapo. Cha kwanza Mungu atakusemesha juu ya misingi ya upande wa mume wako kimafanikio kwenye uzao ikoje? Kwa sababu hapa nimesema pande mbili, maana yake upande wa kwako. Kwa mfano mimi ninapoomba toba, namwambia Bwana Yesu, naomba toba juu ya laana zilizoko upande wa kwangu zisiwafuate watoto. Ninaomba toba juu ya laana zilizoko upande wa mke wangu zisiwafuate. Maana yake ni pande ngapi? Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Simuona ni Kiswahili chepesi lakini kigumu, si ndio? Kwa sababu sahihi unaweza ukawa unaombea watoto, kama umezaa na huyo mwanaume, ijue misingi ya kufanikiwa katika upande wa mume wako, ijue misingi ya kufanikiwa juu ya upande wa kwako, kwa sababu uzao wako hauendi na baraka za upande mmoja, unaenda na baraka za pande mbili, upande wa baba, upande wa nani? Wa mama. Kama ni laana hivyo hivyo zinaenda pande mbili, ziko laana za upande wa baba, ziko laana za upande wa nani? Wa mama. Sasa angalia, ukishaingia kwenye maombi na unaanza sasa kudai baraka kwa Mungu, Mungu atakwambia misingi ya upande wa mume wako imekataa baraka za kwako. Atakwambia Mungu, misingi ya upande wa kwako imekataa baraka zako. Sasa angalia, ndio pale anaposema itakuwa. Sasa ile sauti inakuongoza wapi? Kwenye ile misingi ya pande mbili. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Nasema ile sauti ya Bwana inakuongoza kwenye misingi ya pande mbili, upande wa baba, upande wa mama, kwa sababu unaweza ukawa umevutwa na laana za pande mbili, upande wa baba na upande wa nani? Wa mama. Maanake kote kumekataa kukubariki. Unaweza ukasema kwa baba hakuna aliyefanikiwa, kwa mama yako yuko nani aliyefanikiwa? Yuko nani aliyesoma? Yuko nani ambaye ni kiongozi katika nchi? Yuko nani ambaye, yani unasema upande wa mama yangu ni mjomba, ni mama mkubwa ametoka, unakuta hakuna hata mmoja. Manake una misingi ya upande wa mama yako. Haleluya. Unasema upande wa baba, angalia baba mkubwa, shangazi, baba mdogo, baba yako ni nani aliyefanikiwa? Unakuta hakuna. Sasa angalia, kwa hii misingi sasa inaanza kukupa kujua kwamba mimi ni mwanamke nimezaa, lakini upande wa kwetu hali ni ngumu, upande wa mume wangu hali ni ngumu. Sasa angalia, unapoomba toba sasa, ili Mungu abariki uzao wako, lazima uondoe laana ya upande wa kwanza, lazima uondoe laana ya upande wa pili, alafu huyu mtoto anapoondoka asionekane upande, asionekane mama ndani yake, asionekane baba ndani yake, aondoke yeye kama yeye. Lakini mpaka ujue misingi. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Hata ningeishia hapa hapa nikasema twende tukaombe, kuna watu wasingetoka huko ndani, kwa sababu hajawahi kutazama uzao wake kwa pande mbili. Ya akitazama uzao anajitazama yeye. Ukijitazama wewe umekwama, ukijiangalia wewe umekwama. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Sasa kwa mfano, angalia kitabu cha Kutoka sura ya pili, nazungumza misingi tu. Kutoka sura ya pili ule mstari wa kwanza anasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba.
Akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu, na alipokuwa hawezi kumficha tena akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rangi, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Sema amen. Huyu anaitwa Lawi na huyu anaitwa Lawi, manake walioana watumishi, kwa sababu kabila ya Lawi ndio ilitoa watumishi. Kama unasoma Biblia, yani makuhani, watumishi wa madhabahuni walitoka kwenye kabila ya Lawi. Kwa Biblia inaposema mtu mmoja wa Lawi akaenda akaoa kwenye nyumba ya Mlawi, maana yake hawa watu, unamuona Musa ana nguvu za Mungu ndani yake, unamuona Mungu anamtumia Musa, ni kwa sababu ndani ya Musa baba alikuwa mtumishi, mama alikuwa mtumishi, ni watu wa madhabahuni. Kwa sababu ni watu wa madhabahu, ilibidi asaliwe mtoto ambaye ni wa madhabahu. Haleluya katika Kristo, haleluya. Sasa wewe ni Mkristo, unasali, unaenda kuolewa kwenye nyumba ambayo yani baba ni mpigaji wa pombe, baba ni mpiga pombe alafu wewe unasali. Hapo ni misingi miwili tofauti, si ndio? Katika Kristo, si ndio? Elewa wewe, nasema si ndio? Kwa sababu unapoolewa na unapooa, lazima cha kwanza Mungu anachoangalia ni misingi. Piga ua, kuna mtoto ambaye hataoa kwa maskini. Piga ua, mimi nakwambia, soma maandiko, subiri wakaka wenye hela, jipendekeze na kujipendekeza kwao. Kama kwenu haziko, hakuna mtu anayekuja kwao kutafuta mke huko. Misingi. Haleluya katika Kristo, haleluya. Nasema nini? Misingi. Wewe mchagulie na mtoto wako binti, misingi itaamua. Haleluya, nasema haleluya. Ninakumbuka kuna baba mmoja, rafiki yangu ni mtumishi, alikuwa ananiambia vitu kikaa, mtoto wake alibebea mimba nyumbani, kaambia baba alikuwa anatuambia tusiolewe na wasiosoma, kisa kwa sababu yeye ni mhubiri. Watoto wakaambia, kwani yeye ametusomesha? Sema amen katika Kristo, sema amen. Kwa sababu kuna watu tumeokoka huku ndani, tuna mafundisho mepesi. Sasa yaani watoto wangu wataolewa kwa harusi, wataolewa mahali pazuri. Wewe mwenyewe tu ulibebwa misingi. Nasema misingi, mwambie jirani yako, mwambie misingi, mwambie tena misingi, mwambie tena misingi, mwambie tena misingi. Mimi nakufundisha kwa sababu, kwa nini nasema kesho tunafunga? Kuna misingi ambayo tusipoibomoa tunatesa watoto wetu mbele ya safari. Haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya.